Ramadan, Ramadan.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi hamda shakirin wa nu'minu bihi iman almuqinin wa nuqirru biwahdaniyatihi iqrar as-sadiqin wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Amma ba'd. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyosema katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqati, na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Hizi ni aya mbili ambazo kwamba nimezitanguliza tofauti, na ziko aya nyingi ambazo kwamba za ashiria takwa, kumogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa na hofu na Mola Subhanahu wa Ta'ala, kuhofia kwamba mimi ninachokifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa huwa yarani, yaniona kile ninachokifanya. Je, wataka akuone katika hali gani? Kama namna ambavyo kwamba hutaki wewe vile vipenzi vyako ama watu unaowaheshimu wakuone katika hali ambayo kwamba ni mbaya. Pengine umetoka na nguo fulani fulani, alafu ukasema mimi sitaki nionekaniwe na mtu fulani kwa sababu bado siko msafi. Ama ukatoka kwa hali ambayo kwamba ni ya maajabu maajabu, ikawa wawahepa watu fulani, sitaki wanione katika hali hii. Je, Mola Subhanahu wa Ta'ala wataka akuone katika hali gani? Mola ambaye kwamba jicho lake halifungi 24 hours na zaidi akutizama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kile unachokifanya. Je, wataka akuone katika hali gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hii ndo perspective waliokuwa nayo masahaba, ndo nguzo ama iliyowatia ghera masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Leo tukiwazungumza masahaba tukisema al-ashabu kanujum, kwamba masahaba ndo mastaa, ndo kama nyota, ndo vielelezo, ndo wa kuigwa, kwa sababu na wao waliiga kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Walikuwa na kitu ambacho kwamba ilikuwa cha wa drive katika kufanya mambo ya kheri. Kitu chenyewe ni nini? Ni hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo hili ndo lile ambalo kwamba liliwapa ghera masahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ikawa waenda mbio kukimbizana kwa mambo ambayo kwamba ni ya kheri. Suila Ali bin Abi Talib, Sayyidina Ali karramallahu wajha ameulizwa kwa watu ambao kwamba ilikuwa ni ndo wafuasi wake, akiwaambia Sayyidina Ali, tueleze kuhusu takwa, kuhusu uchamungu ni vipi, uchamungu ni nini? Sayyidina Ali katika maneno alowaambia akawaambia, hiya alkhawfu min aljalil, nayo ni mtu awe na hofu kumwogopa yule ambaye kwamba ndiye aliyemuumba, yule ambaye kwamba ndiye atakaye kumfisha, na ndo yule ambaye kwamba atakaye kukwenda kukuuliza kwa ule muda aliokupatia katika ardhi kama hii umeutumia kwa namna gani. Alkhawfu biljalil ni mtu kuwa na hofu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inapokuwa mtu ashajenga hofu Ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndo pale katika nukta ya pili aliyoisema Sayyidina Ali akasema wal amalu bitanzil. Baada ya kumwogopa Mwenyezi Mungu ukahofia kwamba utakwenda kuulizwa siku ya Kiyama kwa kile ulichokifanya, ndo pale kukapatikaniwa wal amalu bitanzil, ikawa waenda mbio kufanya a'mal ambazo kwamba ile hofu imekutengeneza wewe na kukupa ghera ya kutaka sasa kufanya a'mal ili uepuke na balaa siku ya Kiyama ama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ajili hii masahaba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakaifanyia kazi ile aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, kwa ajili hiyo basi watu washindane katika kheri. Na ndo ilikuwa ada ya masahaba, walikishindana katika kheri. Sayyidina Uthman ilipokuwa, Sayyidina Umar ilipokuwa akipishana na Sayyidina Abubakar, ilikuwa hamsalimii kwa muda, akamwacha Sayyidina Abubakar mpaka ndiye mwenye kumpishia salamu Sayyidina Umar. Hili lika kwa Sayyidina Abubakar akalihisi kana kwamba akosewa adabu, akamshtakia kwa Bwana Mtume. Na ndo angalie namna alivyokuwa na ikhlas masahaba Bwana Mtume. Walipoona kuna jambo la wadhiki, walikuwa wajaribu kutafuta mbinu walisuluhisha jambo kama lile. Si kama mimi na wewe, mtu akikukosea waanza kumwambia sitaki kusikia lolote, tutapatana mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Amekukosea, yotaka kutaradhilia, kaa kubali msamaha kama ule, wala usiyafanye ni makubwa. Saidina Abubakar enda kushtaki kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume akamuita Saidina Umar. Alipomuuliza Saidina Umar akasema, ya Rasulullah, nilisikia kutoka kwako yule atakaye kusalimia wa kwanza hujengewa kasri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika pepo. Kwa ajili hiyo nikataka Sayyidina Abubakar iwe atakuwa wa mwanzo kujengewa kasri katika pepo. Ndo namna ushindani ulokuwa kati ya masahaba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yule bwana mmoja ilipokuwa ashindana na ndugu yake kwamba ni nani atakayekuwa wa kwanza kufika msikitini. Kila akija msikitini ampata mwenzake tayari ashafika msikitini, akija tayari ashafika msikitini. Kila akijitahidi aona kwamba ndugu yake amefika wa kwanza, sahibi yake amefika wa kwanza msikitini. Akaamua mimi nitakwenda kabla ya adhan. Alipofika kabla ya kuadhiniwa, amwona sahibi yake tayari ashafika, ameketi msikitini, aleta adhkar, ashasali qabliya, ashasali tahiyatul masjid. Likamkera, ikazidisha ule ushindani katika kheri. Si ushindani wetu tunauona leo, twashindana nani mwenye matusi mengi zaidi, twashindana ni nani mwenye maasi mengi zaidi, twashindana ni nani ambaye kwamba katika kutia mtu kabare hutia haraka zaidi, twashindana katika masala ya kula, ni nani mwenye kula chakula kingi zaidi, ni nani ambaye kwamba ni dhalim zaidi, ni nani mwenye mali mingi zaidi, kinyume na wanavyofanya masahaba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana kama huyo akaamua sasa, mimi kama alfajiri nimekuja wakati wa adhan, ndugu yangu ashafika, kabla ya adhan ashafika, kabla ya ikama ashafika. Akaamua sasa, mimi nitalala haswa msikitini, niende nikalale, ndo akija anipate tayari niko msikitini. Bwana kama huyo aliposwali salatu al-isha akaenda nyumbani kwa ajili ya kula. Akatia azma ya kurudi msikitini, kuketi msikitini mpaka alfajiri ikichomoza, yule rafiki yake akija iwe tayari yuko msikitini. Alipokwenda kula akirudi, yoingia ndo alale msikitini ili kesho wakija wampate msikitini. Akiingia yampata tayari rafiki yake tayari ashatangulia kwa malazi, tayari yuko msikitini kwenye malazi. Na ndo namna ambavyo kwamba masahaba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam walikishindana, kulikuwa na ule ushindani wa khairi. Wale masahaba ya kimaskini wamfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakamwambia Mtume, ya Rasulullah, neema zote wazitoa matajiri, tukija kwa sadaka wao ndo wanaotoa, tukija kwa zaka wao ndo wanatoa. Ya Rasulullah, wametushinda sisi katika kheri. Ikawa la watia dhiki. Mtume akawaambia, hela nisiwafundisheni jambo ambalo kwamba mukilifanya mutakuwa sawasawa na wao.
Akaambia bala ya Rasulullah. Mtume akawafundisha kila baada ya swala ya faradhi walete subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar mara 33. Wakisha kuzileta hizi watakuwa wamepata thawabu sawasawa na wale matajiri ambao kwamba kwa vile walivyovitoa. Masahaba wa kimaskini wakaanza kulifanya hili jambo, wakilifanya tena kwa nishati, wakiwa na courage kwamba na sisi twapata kitu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwida walivyokuwa wapendana, zile habari zikawafikia na matajiri, na wao wakaonekaniwa hufanya kama namna wanavyofanya maskini. Wale maskini wakakimbia kwa Mtume wakasema, ya Rasulullah, washaiga kile ambacho kwamba umetufundisha, washatupokonya kile ambacho kwamba umetupa kama hiba kwetu sisi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, sina msaada tena wa kuwasaidia. Yote haya ni jambo la kheri, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Kwa ajili ya hiyo, ndugu zangu watukufu wa Islam, tushindaneni katika kheri, tushindaneni katika mambo ambayo kwamba ni yenye natija kwetu sisi. Tushindaneni kujenga misikiti, tushindaneni kulisha mayatima, tushindaneni kusoma Qur'an, tushindaneni kufanya a'mal ambazo kwamba ni a'mal za kheri. Hili litajalia umma wa Kiislamu kuwa na ghera katika dini, kama namna tulivyotangulia kusema maneno ya Ibn al-Qayyim aliposema kwamba asluddin al-ghaira, asli ya dini ni ghera. Wa maana yule ambaye kwamba la ghairata lahu, hana jinsi ya ghera kwake yeye, la dina la, hana dini, kwa sababu dini ni ghera, na ghera huinuka pale kunapokuwa na ushindani. Angalia mtoto ilivyokuwa ana games skuli za labda kushindana kuchora, labda kushindana katika masala ya michezo. Yule mtoto akija nyumbani, ghera yake iko juu. Yani dakika moja mbili yule mtoto utamwona akimkumbusha mzazi wake, baba, tuna mashindano skuli, mashindano fulani skuli. Ikawa yule mtoto ameingiwa na ghera, ameingiwa na hamu ya kulifanya lile jambo. Kwa nini ghera kama hii, ushindani kama huu tusiulete katika dini? Iwe watoto na sote kwa jumla tuwe na ghera, tuwe na hamu ya kushindana katika masala ya dini, ili imani zetu zipande, ili amali zetu zipatikaniwe, zisilihi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili ni jambo ambalo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwafunza masahaba wake. Yule mmoja katika watu ilipokuwa amekaa katika kikao, Mtume akizungumza masala ya pepo, akiisifu pepo, maarufu akiitwa Ukasha. Ilipokuwa Mtume azungumzia wa min naimil janna, kuhusu khasais za peponi, kwamba ni bustani ambalo kwamba tajri min tahtiha al-anhar, ni kuna sura katika pepo, kuna matunda, kuna kila sampuli ya mazuri. Ukasha akamwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ewe ya Rabb, niombee niingie peponi. Mtume akamwombea hapo kwa hapo kwamba insha Allah utaingia peponi. Ikawa na mwingine ameiona nafasi kama ini, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, na mimi niombee niingie peponi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawaambia, sabaka ka Ukasha, Ukasha ashawatangulia. Ndo ushindani waliokuwa nao masahaba bwana Mtume. Kipindi chingine Mtume aja katika hadhara ya masahaba akiwaambia, kesho naja kuteua atakayekwenda kuongoza vita vya Khaibar. Masahaba hawakulala, kila mmoja ana ushindani ya kwamba nataka nafasi kama hiyo niipate mimi. Na jihadi, ndugu zangu watukufu wa Islam, watu hawaendi kupewa senti huko, watu hawaendi kupewa ghanima, watu hawaendi kupata mazuri, waenda kufa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waenda kujeruhiwa, waenda kuumia, waenda katika dhiki. Lakini kwa namna walivyokuwa waona hili ni jambo la kheri, kukaingia ushindani kwamba kila mmoja yaitaka nafasi kama hii. Siku ya pili alipokuja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadhara kama ile, ikawa masahaba kila mmoja hufanya kama sampuli ya kujiinua ili Mtume amuone amteue yeye. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam auliza, aina Ali, Yuko wapi? Sayyidina Ali. Hii ndo hali ambayo kwamba wallahi ni hali ya kufurahisha, ni hali ambayo kwamba yainusha iman na kuhuisha moyo wa Muislamu ama moyo wa binadamu. Tuachie ushindani katika maasiya. Leo mtu atajifakhiri kwamba yeye ni muovu kuliko mwenzake, mimi naweza kukutukana wewe ukalia. Mtu ajifakhiri, pengine mimi naweza kukutajia orodha ya wanawake nilowachezea nikawaharibu ni kubwa zaidi kuliko yako. Ikawa watu washindana katika mambo ambayo kwamba ni yenye kumchukiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo kama haya huua moyo, ile hamu ya dini ikafifia. Lakini kinyume chake, ikiwa tutashindana katika masala ya kheri, basi mioyo yetu itahuika, mioyo yetu itainuka, imani yetu itapanda, na insha Allah tutakuwa miongoni mwa watu ambao kwamba ni wema kama namna walivyokuwa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان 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 كريم.